Anasema heri mwenye moyo safi, anasema maana hao watamuona Mungu. Tunaanza kuona kumbe ukitaka kumuona Mungu, ukitaka Mungu aonekane kwenye maisha yako, lazima uhakikishe moyo wako ni msafi mbele za Bwana. Na ndio maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Maana moyo wako ukichafuka, Mungu anakaa mbali na maisha yako. Mungu anakaa mbali na kila kitu chako. Unaweza ukaona hapa anasema heri mwenye moyo safi, maana watu watakaomuona Mungu ni wale pekee ambao mioyo yao ni misafi mbele za Mungu. Mioyo yao imeoshwa kwa damu ya Yesu. Mioyo yao imetakaswa kwa damu ya Yesu. Maana hao ni heri, maana hao heri watamuona Mungu. Moyo wako ukiwa mchafu mbele za Bwana, moyo wako ukichafuliwa, maana yake huwezi ukamuona Mungu, kwa sababu Mungu, kawaida ya Mungu ni mtakatifu. Malaika ni watakatifu, mbingu ni takatifu. Moyo wako ukiwa mchafu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Moyo wako ukinajisika, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Maana Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo ulio msafi. Na ndo maana Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 8 unasema heri mwenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Maana mtu ambaye anahitaji kuingia mbinguni, mtu ambaye anahitaji kusogelea uwepo wa Mungu, mtu ambaye anatamani kumuona Mungu kwenye maisha yake, lazima ahakikishe moyo wake umekuwa mtakatifu kwa Bwana. Ukishachafuka unatakiwa kujitakasa haraka ili kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo tunataka leo tukavione katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 51 na mstari wa 10. E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Huyu ni Daudi. Daudi alijua siri ya kumwona Mungu ni lazima moyo wake uwe safi. Daudi alijua ili nimkaribie Mungu lazima moyo wangu uwe safi. Sasa katika 51 hii Zaburi na ule mstari wa 10 anasema, E Bwana, niumbie moyo safi. Maana yake alijua ili nijiconnect na mbingu, ili niwe na mahusiano mazuri na Mungu, lazima nihakikishe moyo wangu ni msafi. Moyo wangu ukiwa msafi, maana yake ninapoomba Mungu ananisikia, ninapomuita Bwana, Bwana ananielewa, kwa sababu moyo wangu ni msafi. Na ndo maana moyo ukichafuka, mtu huyu anaitwa ni mtu mwenye dhambi, na Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Bwana, maana yake ni kelele mbele za Bwana. Daudi akajua siri hii, akamwambia Bwana, ili nikusogelee, ili niuone uwepo wako, ili nione mguso wako, ninahitaji uniumbie moyo safi, uondoe ule moyo ambao nikikusogelea unakaa mbali na mimi. Nahitaji moyo safi. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, tumwambie Bwana atuumbie moyo safi, maana bila moyo safi hatuwezi kumuona Bwana. Bila moyo safi hata tukiomba Bwana hata tusikia. Bila moyo safi tutaita lakini hataitika. Lakini tukishaweka moyo wetu safi mbele za Bwana, tunapomuita Bwana anasema naam, uko wapi mwanangu? Unamwambia niko hapa Bwana, nahitaji uniguse. Anasema Bwana nitakugusa. Sikiliza, Biblia inaniambia ya kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ayubu. Huyu Ayubu Bwana alijivunia kwa maisha yake. Kwa nini Mungu alijivunia kwa Ayubu? Kwa sababu Ayubu moyo wake ulikuwa safi. Kuna wakati ambako Mungu anajivunia kwa mwanadamu kwa sababu moyo wake ukiwa safi, Bwana anajivunia kwako. Nataka nikwambie jioni ya leo, tumwambie Bwana tunahitaji atengeneze moyo wetu, aondoe moyo wa dhambi, aondoe moyo wa tamaa, aondoe moyo wa uasherati, aondoe moyo wa uzinzi. Moyo wa tamaa umewatesa wanawake wengi, wamejibadilisha hata asili zao kwa sababu mioyo yao inawapeleka kwenye tamaa. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, iko nafasi ambayo Bwana ameitoa. Anasema angali bado unaishi, unaweza ukaniita nami nikasikia. Kwa kuwa bado tunaishi duniani, tunaweza kumwambia Bwana atengeneze moyo wetu, abadilishe kile ambacho kimekalia maisha yetu. Pengine umeomba kwa muda mrefu, maombi yako hayajajibiwa. Pengine umenena kwa lugha sana, maombi yako hayajajibiwa. Umekwenda kwa kila wachungaji, umewambia shida zako, lakini maombi yako hayajajibiwa. Umekwenda kwa kila nabii na mtume, umemwambia shida yako, lakini maombi yako hayajajibiwa. Bwana anasema, eli wale wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumbe ili tumwendee Mungu tumuone, tunatakiwa moyo wetu uwe safi, tunatakiwa moyo wetu uwe umesafishwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Kama moyo wako ukiwa na matakataka, hauwezi kumwona Mungu kwenye maisha yako. Unajua kuna dhambi ambazo zinafanyika kwenye moyo, na wengine hawajui ya kuwa wanamkosea Mungu kupitia mioyo yao. Na kuna Kiswahili ambacho wengi wao wamekuwa wakisema, wanavaa vimini, wanavaa suruali za mbano, wanafanya kila jambo la aibu. Alafu wanasema acha wewe, Bwana haangalii mwili wetu, Bwana anaangalia moyo. Ndicho Kiswahili cha watu wengi, ndicho watu wamekuwa wakijivunia hicho. Lakini jioni nataka nikwambie, chanzo cha tatizo, chanzo cha shida, moyo unapochafuka ndipo mabaya yanapoonekana. Sikiliza, Yesu akasema, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umeshazini naye. Sio watu wanaweza wakakuona umesimama tu unamkodolea mwanamke macho, wasijue kwamba umezini naye. Lakini anasema ukishamtazama ukamtamani, kinachotamani ni moyo. Unapotazama kwa macho, tayari moyo wako umeshazini na yule mtu, maana yake umeshatenda dhambi. Kinachotakiwa kwanza kishughulikiwe ni moyo, kwa sababu moyo ukishashiba unatapika nje. Ukiona mtu amevaa sketi fupi, alianza kuipenda ndani ya moyo wake, ule moyo ukatapika nje. Sikiliza nikwambie, Bwana anaangalia mwili pamoja na roho, na ndio maana anasema, je, amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yeye atakayeharibu mwili na mimi nitamharibu. Ukienda sokoni kununua embe, ili ujue embe limeiva, lazima ulitazame kwa nje, ulibonyeze. Maana kinachoonekana kwa nje ndicho kinamata kwa ndani. Ukiona mwanamke anaishi maisha, anavaa mavazi ya kikahaba na wala ana aibu, jua tatizo lilianzia kwenye moyo, ndipo likaanza kutokeza kwa nje. Kila kitu kinaanzia ndani, ndipo mwili una react, manake unabeba vitu vya rohoni kuvitoa nje. Mtu anasema kwamba Mungu anaangalia roho. Umeshawahi? Ni sawa, Mungu anaangalia roho, ni sawa kabisa, lakini Mungu anautazama mwili. Mwili unapokosea, maana yake roho imechafuliwa.
Anasema linda sana moyo wako, maana moyo wako ndiko zinazotoka chemichemi za uzima. Manake moyo unaweza ukatapika mauti, moyo unaweza ukatapika kifo, moyo unaweza ukatapika baraka, moyo unaweza ukatapika uzima. Manake ukishaulinda moyo na moyo wako ukiwa safi, maana ndipo unapomuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Daudi alijua siri, akamwambia Bwana, niumbie moyo safi, maana moyo safi ndio unaohitajika. Watu wakinitazama kwa nje, kila kitu kina react kwa ndani. Na kuna watu wanatenda dhambi kupitia moyo. Mtu anaweza akatoka akaenda kuzini na mwanamke, na wakati ameoa na ana mke wake, mke hawezi kujua, lakini moyo unajua kwamba nimetoka kuzini. Kuna dhambi ambazo zinafanyika kwa siri, na moyo umekuwa ni siri kubeba dhambi. Na matokeo yake Wakristo wengi wamekwenda kwa Mungu, wanamuomba Mungu, wanamlilia Mungu awasaidie, lakini Mungu akitazama ndani ya moyo anaona mtu huyu maisha yake ni machafu, maombi yake yanazidi kuwa matakataka kwangu. Maana anasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Ukiona vitu vinafanyika, kuna mtu unakuta na hasira, ile hasira imeanzia ndani, imeanzia ndani ya moyo wake. Unaweza ukamsemesha sana na asikuelewe, lakini kumbe hasira imetoka ndani ya moyo wa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kumuona Bwana, ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, anza kwanza kushughulikia moyo. Anza kutengeneza moyo. Mawazo mabaya yanaanzia moyoni. Unaweza ukamwona mwanamke ukamtamani, ukamwona mwanaume ukamtamani. Yanaanzia moyoni. Yule mwanaume ajui kama unamtamani, mwanamke ajui kama unamtamani, lakini moyo wako unajua kwamba kuna jambo linafanyika. Daudi akamwambia Bwana, naomba unipe moyo safi. Tunaanza kuona kwamba kigezo cha mtu kumuona Mungu ni kuwa na moyo safi. Moyo safi ni ule ambao umetakasika kutoka kwenye dhambi zote. Moyo safi ni ule ulio huru kutoka kwenye usengenyaji, kutoka kwenye uzinzi, kutoka kwenye ukahaba, kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye uongo. Moyo safi ni ule ambao uko tayari kuachilia dhambi, uko tayari kutoka kwenye dhambi. Na ndo maana katika maisha ya sasa tuna watu wengi wanaojiita wameokoka na wanaingia kanisani, lakini hawaruhusu moyo wao kuwa safi, hawaruhusu moyo wao Yesu kuusafisha. Unamwona kwa nje anaongea kwa lugha nzuri, lakini akishatoka hapo ni mtu mbaya ambaye hujawahi kumuona. Na kanisani amepewa nafasi, na kanisani amepewa uongozi. Mchungaji akimtazama kwa nje anamuona ni mtu anayefaa, lakini baada ya kutoka pale ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo tatizo linaanzia ndani ya moyo. Tutaposhughulikia moyo, manake mwili wenyewe utakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezekieli 11 na ule mstari wa 19. Anasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitaondoa moyo wa jiwe katika miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizao na machukizo yao. Nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana, asema Bwana Mungu. Anawaambia kwamba nitaondoa moyo wa jiwe. Wanadamu wengi wamebeba mioyo ya jiwe, na ndio maana ukimwambia kitu hakuelewi. Ukimwambia Mungu anachukia kuvaa suruali, anakwambia Mungu anachukia tusipendeze, na anaendelea kuvaa suruali. Ukimwambia Mungu anachukia hicho kimini ulichokivaa, hawezi kukuelewa. Ukimwambia Mungu anachukia kubadili asili ya ngozi yako, hawezi kukuelewa. Ukimwambia Mungu anachukia kuvaa wigi na rasta kichwani, hakuelewi. Kwa sababu ya nini? Moyo wake ni jiwe, moyo wake umebeba jiwe. Unafata maagizo ambayo Mungu hajaagiza. Unafata maagizo ambayo Mungu hajaagiza. Kwa hiyo ukitaka maisha yako yabadilike mbele za Bwana, ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, lazima uhakikishe unadili na moyo. Unamuuliza Mungu, moyo wangu utendeje ili ukupendeze? Moyo wangu ufanyeje ili ukupendeze? Na Mungu sasa ndipo ataanza kushughulika na moyo wako. Mwanadamu aliumbiwa moyo wa kumpendeza Mungu, moyo wa kumuona Mungu. Na ndio maana kabla mwanadamu hajatenda dhambi, Mungu jioni kama hii alikuwa akipita kupunga na akimtafuta Adamu, na wanaonana na wanaongea. Kwa nini sasa hivi inakuwa ni kazi hata kuona malaika? Kwa sababu kabisa mioyo yetu sio misafi mbele za Bwana. Kwa nini tunaomba na tuone vitu vikitokea? Ni kwa sababu mioyo yetu sio misafi mbele za Bwana. Mioyo yetu imechafuliwa, mioyo yetu imenajisika, na shetani anafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha anachafua mioyo ya watu. Leo hii watu hawajui kama wanachafuliwa mioyo yao. Wamenunua TV wameziweka ndani, hawajui kwamba TV ndizo zinazowachafua watoto wao. Unashangaa mtoto unamuongelesha ni mdogo, lakini ni jeuri hujawahi kuona. Unajiuliza huu jeuri kautoa wapi? Ni kwa sababu wewe ulinunua TV na ukaiweka ndani, na akaanza kuwaona wanaocheza kwasa kwasa, wanaocheza ndomboro huko wamevaa chupi. Manake zile roho zikaama zikaingia kwenye moyo wa mwanao na zikauanza kunajisi. Mtoto wako umemlea vizuri katika misingi mizuri, lakini baadaye anakuletea mimba ndani, anakuletea mimba na bado hata hajaolewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mazingira yaliyotengenezwa hayakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tukishughulika na moyo, ukishughulikia moyo, mwambie Mungu ashughulikie moyo wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama mama hapa ambapo anaanza naona anafanya, ana mtoto anakaribia kuja. Unatakiwa baba kila siku asubuhi unawekea mkono kwa tumbo la mke wako. Unaanza kutabiri juu ya mtoto wako. Usipotabiri wewe, watakuja mashetani watatabiri juu ya mtoto na watapandikiza moyo ambao sio wa kawaida. Jifunze kuwa unatamka neno katika tumbo kabla hata mtoto wako hajazaliwa. Maana unatengeneza mazingira ya kesho mtoto akizaliwa hawe vile ambavyo wewe ulitaka. Na ndio maana Mungu akasema, akamwambia Yeremia, tokea ukiwa tumboni mwako nalikujua, nimekuleta duniani, maana nimekuweka ili uwe nabii wa mataifa. Tokea ukiwa tumboni na ulipozaliwa nalikutakasa. Maana tokea uko tumboni Mungu anakujua. Kwa hiyo hata mapepo, hata mashetani nayo yanajua kwamba mtoto aliye ndani ya tumbo ni nani anakuja kuwa. Una mtu anaweza akasema mchungaji anaongea vitu ambavyo havipo.
Yesu wakati anazaliwa, mamajusi wa mashariki ya mbali walipokuwa kwenye vilinge, maana wale walikuwa wasoma nyota, walipokuwa kwenye vilinge wakaanza kutazama katika ulimwengu wa roho, wakaona kuna nyota ambayo imeonekana katika dunia. Na walipoitazama ile nyota, wakajua ile nyota, ndani ya ile nyota yuko mfalme. Hawajaambiwa kwamba ni mfalme, lakini walipoitazama tu automatically wakaona hii nyota ni mfalme, na wakaanza kuelekezwa na ile nyota. Kwa hiyo wanaweza wakatazama kwenye tumbo la mama mjamzito, wakaanza kuifuata ile destiny ya mtoto. Na wanapoifuata ile destiny ya mtoto, maana yake wanafanya ile roho ya uharibifu. Unaanza kuona mabadiliko, uelewi. Na kuna tabia nyingine ambazo unaweza ukamwona mama mjamzito amezichukua, alafu unasema akiwaga mjamzito huwa na tabia ambazo sizielewelewi. Hapana, unatakiwa kuzikataa hizo tabia, maana tayari moyo umeshachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kushangaa wamama wajawazito sana. Nimeemea tu kwa mama wajawazito, ngoja niendelee tu kidogo. Wamama wajawazito sana wanapopata mimba wanaweza wakafanya vituko mpaka mume akakimbia ndani. Kwa nini? Halafu watu wameshazoelea.